Imekuwa biashara. Leo nimesema kitu kimoja, nitafutie Muislamu mmoja. Hii wameanza kutukonvince wangie tupende Uislamu,
Umeandika hivyo pia.
wameanza kutukonvince wangie tupende. Nitafutie Muislamu mmoja ambaye anasema mtume, wala asiseme tu kwamba mtume yuko, nimeenda kwa mtume juu, aseme tu nimemwona mtume Mtwara, aseme tu hivyo, atasomewa Alubadili Alfataa. Haijawahi kutokea. Hata amka asubuhi shingo imepinda, kichwa kinacheza chenyewe, yeye ndo anakata roho bila kupenda. Umenielewa bwana? Sasa anatokea yule Zumaridi anasema kuna magorofa, kuna magari aina yake. Tumekaa tu tunamwangalia kama mazuzu. Ukiuliza nini unaambiwa Pastor Zumaridi. Katoka wapi? Na ndo maana wenzetu Rwanda huwezi kuwa pastor bila kupata nini kutoka kwenye mamlaka husika. Umeshanielewa? Sasa sisi, mimi naiomba serikali, hawa watu wanapotesha watoto wetu, wanapotosha watu kutokuwa na hofu ya dini. Umeshanielewa? Ndugu zetu Waislamu, huwezi ukaona upumbavu huu wakauangalia. Waislamu hata wa chini anamheshimu Alhaji, anamheshimu imamu, imamu anamheshimu mdogo. Madrasa zinaheshimika na nini, unaona kabisa wanaheshimu msafu wao, wanaheshimu kauli zao thabiti.